Inawezekana kabisa Chibu Beats ndio ingekuwa product ya kwanza kabisa kudrop Kitaani ya Diamond kutoka kabla ya zile Chibu Perfume label ya WCB au Diamond Karanga, sababu Chibu Beats ni miongoni mwa product ambazo alizowahi kuzisema kuwa atatoa miaka 3 iliyopita, lakini mpaka sasa hivi hatuzioni Kitaani wala sokoni. Zimekwama wapi? Au ilikuwa ni wazo ambalo alitekelezeki na vitu kama hivyo? Sasa nikaona isiwe kesi, nimdropishe Diamond Platnumz kupitia 255 ya Double XL apige story na sisi.
Tunamaliza jina kwa sababu katika usajili wa kidunia hizo Chibu Beats kidogo ileta matatizo. Ndio ilikwamisha hapo. Ileta matatizo kwa sababu ile neno Beats, bwana mkubwa akishasajili dunia nzima, kama mtu asitumie neno la Beats. Unajua Beats by Dre. Kwa kuna kitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaweka kinamna nyingine ambayo itakuwa nzuri pia, inshallah zitatoka. Lakini kwa tayari paka sample kila kitu ishasikiliza, fresh sound hatari. Yeah, na kile bahati mbaya sasa jamaa yule akishasajili dunia nzima na sisi product yote kabla kutoka inasajiliwa kwanza dunia nzima. Kulisema sasa hivi tena ndio kwa kusikia tena mambo mengine. Ah, ishasajiliwa lakini sasa najua huwezi kulisema.
Unakesha kulitabiri pendo kuchina